Pendwa katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo kwenye channel yako uipendayo ya Ex Imam TV, tuweze kuambatana na kuendeleza ule mwendelezo wa darasa la mwezi wa Ramadhani. Hebu tuweze kupata kibali kwa Jehova aliye hai. Baba Mungu wetu mwenye uwezo asiyewezeshwa, wewe ndo mwezeshaji wa kila jambo. Napoendelea kufundisha neno hili, hakika mimi si mwalimu, naomba nipe unyenyekevu, niondolee kiburi, niondolee chuki, nitoe niyajua, nsilolijua nsiliguse. Na mtazamaji vile vile mpe moyo wa kubainisha kwamba tunayosoma yameandikwa. Ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Naam, kizidi kukukaribisha katika channel hiyo ipendayo ya Ex Imam TV, mie wako Ismail Saidi. Ombi langu, ikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo, itakuwa ni aula zaidi. Ikiwa hujafanya hivyo, share na wenzako, waalike wenzako. Ukiona kuna kitu tunaweza tukashare, maana neno kushare lazima kuna kitu unaona kinafanywa na share na wenzako, lakini unaona hakuna uwezo ukashare. Leo nafikiri ni siku ya pili katika mfululizo wa kufundisha somo, na aya ambayo kipengele cha aya ama aya leo ambayo tutaizungumzia ni aya ya Qur'an, Suratul Baqara, sura ya pili, aya yake ya 183. 83, ili tuangalie 82, 83, lakini kipengele kile ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiyo ndo aya ambayo tutaizungumzia. Enye mlioamini, mmelazimishiwa, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa, walivyolazimishiwa kufunga. Hapo ndipo naomba tupamege, maana kulingana na aya hii inaonyesha kwamba Waislamu wameambiwa wafunge kama kutiba alaikum siyam, asamani, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa hapa katika kipengele ambacho naomba tukikague kwa ushahidi ni hiki kipengele, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishiwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Jana katika fundisho lile nimepokea message nyingi, si nyingi sana, lakini kuna message ya ndugu Daudi, mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam, akauliza swali, sikuweza kumjibu kime pale, nikajua nitalijibu swali hilo kimaandiko. Akasema kulingana na aya hii, acha nione kama hii message inaweza ya nasema kulingana na aya hiyo ni kama kwamba Muhammad aliiga kufunga kwa watu wa Madina. Naomba tafadhali watu wa Mungu, watu wa Mungu wa Kristo, watu wa Mungu wa Kristo, wa Jehova. Ukisema Mungu haitoshi, watu wa Jehova. Wakati tunaendelea na mafundisho ya kutoa katika vitabu vya Waislamu, kuna jambo naomba mlielewe. Nazungumza na watu wa Jehova, watoto wa Jehova. Waislamu wanakataa yaliyomo katika vitabu vya kwao. Hebu elewa lugha hii. Waislamu wanakataa. Mtu anatuma message hata hivyo tu. Sasa hivi wewe mtoto wa Mungu Jehova, hebu kimbiza akili.
Ikiwa huyo Muislamu yuadiriki kuyakataa yaliyo katika vitabu vya kwake, wewe mtoto wa Mungu watarajia huyo mtu akubali yaliyomo katika vitabu vingine? Sasa hapo ndipo naomba mtumie akili sana ipasavyo, mjue tunadili na watu ambao ni waajabu kusema kweli, waajabu. Ya kwenu mtayakataji. Mfano, mi napenda mfano kabla sijaingia katika somo husika. Waislamu wenyewe wameandika, natoa mfano tu, ndani ya vitabu vyao Ahli Sunna wal Jamaa, Muhammad karogwa, kapewa sumu, mpaka kifo chake iwafa alalamika kwamba nahisi athari ya ile sumu. Vitabu vyao Wakristo wanapovisoma, hawa Waislamu hawa maamuma hawa maamuma hawa wanasema tunatukana Uislamu. Sasa huyo ni mtu unamumega kumtia sehemu gani? Hii naomba mlizingatie sana. Ndio kwa sababu husema tuwachane nao baadhi yao ambao kazi yao ni kupinga. Sisi tufundishe. Yule ambaye Muislamu ataona kweli ni vitabu vya kwetu vinasema, Mungu atamgusa bila shaka. Jehova atamtembelea siku moja, atatoka katika giza, ataingia katika mwangaza. Hii ni kidokezo tu. Sasa aya hii ambayo kuna kipengele kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, kama walivyolazimishiwa kufunga kabla waliokuwa kabla yenu. Swali linakuja, hao waliokuwa kabla yetu wanaokusudiwa kwamba Muhammad anaambiwa kwamba Waislamu wamelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Hao waliokuwa kabla yetu, man hum, ni kina nani? Nitatoa tafsiri. Jana tulizungumzia tukaona kwa sababu za kufunga. Then kuna moja katika Muislamu akanifurahisha sana. Nilisema hivi, naiqun, naqiun ama natiqun, samahani, natiqun. Neno natiqun sikuelezea maana yake. Sikuelezea maana natiqun, sikuelezea maana yake. Nisema mwezi huu Ramadhani ni wa kijahilia, wajahilia walikuwa wanaitwa natiqun. Yeye jamani, marafiki zetu hata shule hamkwenda, hata maana madarasa mimi niliyosoma ama walimu walinifundisha. Ai, okay. Mimi sikufafanua, nisema nitakuja kuelezea zaidi, lakini message wanazotuma zinanidhihirisha kwamba kazi ya Mungu tunaifanya. Sasa swali linakuja, hawa waliokuwa kabla yetu kwa mujibu wa historia, je, Muhammad aliwahi kufunga kabla hajahama kutoka Maka? Maana sura hii ya hii surati Baqara kuna khilaf, lakini kwa ushahidi ni sura ya Madina. Kwa hivyo faradhi ya kufunga mwezi wa Ramadhani inakuja kutokea mji wa Madina, Muhammad kashahama kutoka Maka. Sasa swali hapa naomba niweke mambo unielewe vizuri. Kabla Muhammad kuhama Maka kwenda Madina, alikuwa akifunga ama la? Sikiza vizuri. Kabla Muhammad kuhama Maka kwenda Madina, alikuwa akifunga au la? Jibu ndiyo. Swali, kama alikuwa akifunga, alikuwa akiiga kwa watu gani? Si Mayahudi. Akili zako sizikimbize huko. Muhammad hakufunga kuwaiga Wayahudi. Narudia tena, Muhammad hakufunga kwa kuwaiga Wayahudi. Nitatoa ushahidi ambao umo katika vitabu. Sasa kwanza kuna kitu naomba tuangalie. Je, kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani ambayo inasema kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, je, waliokuwa kabla ya Muhammad, sijaingia katika wale walio Makuraish nini, Manabii waliokuwa kabla ya Muhammad, kwa matamshi yake mwenyewe Muhammad, je, walifunga kama Waislamu wanavyofunga? Mimi nataka nielewe, nataka nimuulize Muhammad, je, nataka kwanza kwa leo ninukuu nabii moja tu, then nitaendelea kunukuu manabii wengine, maana naomba niingie katika wale ambao Muhammad kajifunza kwao kufunga kabla hii Ramadhani. Ni kina nani hawa waliokuwa kabla ya Muhammad walikuwa wanafunga? Lakini kwanza, je, hivi manabii waliotangulia walikuwa wanafunga kama wanavyofunga Waislamu? Safiri na mimi katika hiki kitabu hiki Sahihi Bukhari, hii ni sherehe yake juzu ya 4. Hii Sahihi Bukhari, naomba tuiulize. Inasema hadithi mbili katika mlango unazungumzia mlango siyam, babu siyam, mlango wa kufunga. Katika mlango unaozungumzia saumi Dauda alayhi salam, saumu ama fasting ya Daudi, Daudi ambayo anaitakidi nabii. Saumi Daudi, Daudi alikuwa akifunga vipi? Ninatoa kidokezo hiki ili je, kweli ile aya inasema la min qablikum kama kutiba ala alladhina kama walivyolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Muhammad anatuambia je, miongoni mwa manabii Daudi alikufungaje? Saumu yake ilikuwa inafungwa vipi? Wao wanafunga siku 30 mfululizo, wanahesabu ama 28, 29, maana hazifika hata 30. Wengine 28, wengine 29, wengine 30, hivyo hivyo, ikhtilaf. Katika hadithi ya Bukhari tuangalie hadithi nambari 1878, 1000, hadithi nambari 1000. Okay, samahani kidogo nataka. Naam. Hadithi nambari 1898. Kwanza wacha nione hizo. Samahani kidogo. Hadithi nambari, ziko hadithi nyingi. Hadithi ambayo tunaanza nayo hadithi nambari 1878, 78, 1878. Inasema ni hadithi ndefu. Sasa kuna kipengele kwa sababu ni ndefu sana. Ni mjadala ulikuwepo na swahaba moja wa Mtume, alikuwa anataka yafunge zaidi, afunge mwaka mzima bila yani mwaka mzima kila siku anafunga, anafunga, anafunga. Sasa katika kipengele ninachotaka hii hadithi kwa sababu ni ndefu sana, anasema qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam innaka tasumu ad-dahr wa taqumu al-layl faqultu na'am qala innaka idha fa'alta dhalika hajamat lahu al-'aynu wa nafihat lahu an-nafsu la swama man swama ad-dahr sawmu thalathat ayami sawmu ad-dahr kullihi qultu fa inni utiqu akthara min tilka min dhalika qala fasum sawmu Dauda. Yule sahaba anataka kufunga, naomba hadithi hiyo iangalie, mimi kuna kipengele kwa sababu ya time. Yule sahaba anataka kufunga mwaka mzima nini? Sasa kuna kipengele Muhammad anasema so, fasum, funga wewe sahaba, funga sauma Dauda, funga kama alivyokuwa anafunga Daudi ambaye nabii alayhi salam. Funga kama alivyokuwa anafunga Nabii Daudi alayhi salam. Kana yasumu yauma, Daudi alikuwa anafunga siku moja, wayofuturu yauma, na akafuturu na akafungua, yani siku nyingine anafunga, siku inayofuata hafungi. Hadithi ya kwanza hiyo. Twende kwa hadithi nambari 1879. 1879. Katika huu mlango ziko hadithi mbili tu. Anasema tena kipengele cha mwisho. Maneno ni yale yale ila kwa matamshi tofauti. Swahaba alikuwa anataka afunge zaidi, Hadithi ya kwanza sema funga kama alivyokuwa anafunga Daudi. Alikuwa anafunga siku hii, anakula siku nyingine. Na hii hadithi anasema la sauma fauqa saumi Dauda alayhi salam, hakuna saumu, hakuna kufunga. Kwa lugha nyingine, hakuna kufunga kunaokubalika ka juu ya kufunga kwa Daudi. Yaani hakuna kufunga kuliko juu ama kuzuri ambao kunakubalika kama kufunga kwa Daudi. Kwa lugha nyingine, kwa tafsiri nyingine, ukifunga kinyume na alivyokuwa anafunga Daudi, saumu yako haikubaliki. Endelea kusema sumu yauman, funga siku, wa aftiru yauma, na siku nyingine usifunge, ufungue siku nyingine. Hapa hizi ni hadithi mbili zenye maana moja. Nimezileta kwa sababu gani? Kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumelazimishiwa kufunga kama walivyolazimishiwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Daudi alikuwa kabla ya Muhammad. Hadithi nasema alikuwa akifunga siku ya leo, kesha anakula. Waislamu wanafunga mfululizo. Namba 2, vile vile tutakavyoona kwamba wana siku za kuhesabu za kufunga, hawafunge kama Daudi. Je, swali, ina maana aya hii kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, ina maana haiwalengi wale mitume na manabii wa Jehova? Saumu hii iliyomo hapa ndani haiwalengi manabii na mitume waliotangulia. Bimaana kuna watu wengine walikuwa wanafunga lakini si manabii. Ushahidi tayari nishautoa. Daudi alikuwa anafunga leo, hiyo sijazungumzia Biblia. Kwa mujibu wa vitabu vyao, anafunga leo, anafungua kesho. Kwa hiyo kesi hiyo nadhani wamepata kwamba kuna hukumu ambayo ni ya haki kwa vitabu vyao. Mmoja atakuja aseme hiyo si ya faradhia, hiyo ni sunna. Lakini angalia lugha ya Kiarabu iliyotumika, la saum fauqa saum Daud, hakuna saumu inaweza ikawa juu ya saumu ya Daudi. Hapa hakuna cha sunna, hakuna cha nini. Kwa namna yote hivyo ndo Daudi alikuwa anafunga kwa imani yenu, kwa mafundisho yenu. Hapa ina maana Qur'ani imetutoa kwamba manabii walikuwa hawafungi kama nyinyi. Kisha nifahamike, nieleweke, mimi narudia rudia neno hili, mimi sipingi mnavyo, sipingi kufunga. Mfunge vipi? Mfunge. Lakini nachosema nyinyi msitulazimishi kufunga kama mnavyofunga kwa kisingizio kwamba manabii walifunga kama nyinyi. Huyo nimemgusia Daudi, nitakuja kwa Wakristo, nitakuja kwa Wayahudi, walikuwa wanafunga funga vipi kwa mujibu wa vitabu vyenu. Sasa twende sasa katika namna gani Muhammad alikuwa anafunga kabla hata nataka unielewe hapa sasa. Kwa ufupi niweke hivi, hii funga hii Muhammad alianzia nayo wapi? Wengi wanaamini Muhammad alianza kufunga akiwa Madina. Hakuna kitu kama hicho. Zipo hadithi. Kuna siku, acha nisome hadithi ya kwanza. Kuna siku inaitwa Yauma Ashura. Yauma Ashura ni siku ambayo ni ya Ashura. Kwa tafsiri ya haraka ni siku ambayo nataka uisikilize kwa maana yake. Waislamu wanaamini kwamba siku hii Muhammad aliwakuta Wayahudi wanafunga. Je, Muhammad alianza kufunga siku hii Ashura akiwa Makka ama akiwa Madina? Ikiwa alianza kuifunga siku hii, maanake kama Muhammad alifunga akiwa Makka, I mean Madina, Muhammad kama alianza kufunga akiwa Madina, moja kwa moja atakuwa madai yake kwamba anaiga manabii na mitume ni sahihi. Lakini kama alianza kufunga akiwa Makka, funga yake itakuwa haiambatane na manabii.
Naanza kusema hadithi ambayo tumeinukuu. Hiyo hadithi sasa, hadithi nambari 1000 katika mlango huu, hadithi ya Bukhari nambari 1897, hadithi nambari 1897. Isikize kwa makini, inatoka kwa nani? Anna Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mke wake Muhammad Aisha, qalat, kasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana sallallahu alayhi wasallam amara bisiyami yauma Ashura. Muhammad alikuwa akiwaamurisha manake maswahaba wake kufunga siku ya Ashura. Pengine naomba uvumilie wewe, fuatilia tu Ashura hiyo, kisha nitakuja kuipa tafsiri yake, lakini pengine inaweza kukutatiza. Maanake hapa niipe tafsiri kwamba ni siku ambayo kwa mujibu wa vitabu vyao tutakavyoona, imeenda mbele kidogo, ni siku ambayo wana wa Israeli waliokolewa kutoka katika mkono wa Farao, wakangamizwa wale wa Israeli na Farao. Amenielewa? Ndiyo inaitwa Ashura. Hii Ashura nitaizungumzia kwa urefu sana katika darasa hizi ili ujue Muhammad katoa wapi funga na wapi kaongeza na wapi kapinga. Sasa Muhammad aliwaamurisha kufunga gani? Hiyo siku ya Ashura. Walamma furidha Ramadhan, lakini Ramadhani ilipofaridhishwa ikawa sasa Ramadhani imekuja. Maanake hii siku ya Ashura alikuwa anaifunga kabla ya Ramadhani. Ramadhani ilipokuja ikafaradhisha, kana man shaa swama wa man shaa aftara, basi ikawa ni khiari ya mtu, anayetaka anafunga, anayetaka hafungi. Ramadhani ilipokuja. Hadithi ya namba 1. Twende katika hadithi zote nizisome, kisha nitamalizia hadithi nyingine. Anasema kutoka huyo Aisha huyo, hadithi nambari 1898, 1898 inasema ni Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha huyo amesema kana yaumu Ashura. Sasa hapa weka masikio vizuri. Aisha anasema kana yaumu Ashura, ilikuwa siku ya Ashura, tasumuhu Quraish fil jahiliya, walikuwa hiyo siku ya Ashura wakifunga Makuraishi wale waabudu masanamu katika zama za ujahilia, katika zama zao. Kana yasumuhu Quraishun yaumu Ashura, yatasumuhu Quraishun fil jahiliya. Makuraishi hiyo siku ya Ashura walikuwa wanaifunga katika zama zao za ujahilia. Point. Wakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Muhammad vile vile tasumuhu, akiifunga. Wakati Makuraishi wanafunga hawana dini ya mbinguni, kwa ushahidi wa vitabu vyao Makuraishi, tena neno lakuja vizuri, jahilia, wanaifunga hiyo siku ya katika ujahilia. Hiyo siku naomba ikamate vizuri. Na Muhammad wakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasumu, anafunga nao katika siku za ujahilia, wanafunga na yeye anafunga. Tuendelee. Walamma qadima limadina, na alipo sasa kutoka Maka kwenda Madina, swamahu, akaendelea kuifunga. Wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha watu waifunge. Makuraishi wanaifunga, Muhammad akaona wanafunga, naye akafunga, akasafiri nayo, akakuta nayo watu kule wanafunga. Hapa ndipo panatatiza. Ukimaliza hivyo kwamba hii siku Muhammad kaitoa kwa Wayahudi, no, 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 no. Utakuja kuona hii Ashura iliyokuwa ikifungwa, wakifunga Makuraishi ni tofauti na ile Wayahudi. Hii tutakuja kuelezea. Na kusema falamma qadima Madina, falamma faradha Ramadhani taraka yauma Ashura Waman shaa swamahu waman shaa tarakahu. Ilipofaradhisha Ramadhani, hii Ashura ikawachwa. Anaitaka anafunga, anaitaka hafungi. Hadithi hiyo. Sasa naomba nishereheshe hadithi ya 100. Niko kwa hiki kitabu Sherehe ya Bukhari, si maneno yangu. Naomba tusherehe sasa, tusome maneno yenye kufafanua maneno ya Kiislamu katika Fathul Bari juzu ya 4, maneno ambayo yanafafanua hadithi zingine zinazofafanua hadithi ya nambari 1897. Sikiliza ufafanuzi wa hadithi zingine. Anasema wathania, neno la pili baada ya Aisha kusema kwamba Muhammad alikuwa anafunga siku hiyo. Jambo la pili, hadithi ya pili, inna ahla aljahiliya, hakika watu katika zama za ujahilia, kanu yasumunahu, walikuwa watu. Sasa hapa si Makuraishi, watu, si kama unanielewa hapa, si Makuraishi sasa, maana unaweza ukasema ni kikundi. Anasema inna ahla aljahiliya, watu katika ujahilia, kanu yasumunahu, walikuwa wanaifunga hiyo siku ya Ashura. Wa inna nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kana yasumuhu lijahiliya, na Muhammad alikuwa anaifunga katika zama za ujahilia. Nenda katika Fathul Bari. Kwa hiyo hadithi ambayo nimeitaja sherehe yake, kama hayo maneno hayamo, ndipo uje hapa na povu useme mimi ni muongo. Yamo, kwa nini tunga urongo nipate faida gani? Sasa hapa angalia nukta, inna ahli jahiliya, watu katika zama za ujahilia, za ujinga, kanu yasumunahu, walikuwa nafunga siku ya Ashura. Wa inna nabiyu, na hakika nabii sallallahu alaihi wasallam, kana yasumuhu fil jahiliya, alikuwa anaifunga katika ujahilia. Na maana wakati huu hajapata utume kwa imani yeye, fi jahiliya hajapata, anafunga nao. Sasa je, unaanza kupata mkorando wa kile kipengele, kutiba alaikum siyam, mumelazimishwa kufunga, kama kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Amoja kipata kama walivyolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Hiyo hadithi sherehe inaendelea kusema, wakana nabiyu wa inna nabii sallallahu alikuwa anaifunga, kana yasumuhu lijahilia, alikuwa anafunga katika ujinga. Yasumuhu lijahilia, alikuwa anaifunga. Tena hapa hakuna kana yasumuhu fil jahilia, kana yasumuhu lijahilia ama fil jahilia, katika zama za ujinga wale wanafunga naye anawaiga, wanafunga pamoja. Hivi si vitabu vya kwetu, wala sina chuki, ila mweke mambo wazi kwamba hii saumu hii mnayofunga hii haijawahi fungwa na wengine. Kwani mkisema hivyo kuna ubaya gani? Mimi sipinge saumu yenu, napinga kwamba mnaisafirisha ewe kwamba manabii wote, mitume wote walifunga kama nyie. Hayo mnawaambia Wakristo ambayo hawajui maandiko. Hayo mnawaambia watu ambao hawajui vitabu. Hakuna kitu kama hicho. Hadithi jamalizika. Ai, yani maana yake alikuwa anaifunga kabla ayuhajira ila limadina. Muhammad alikuwa anaifunga hiyo siku katika ujahilia, ayo kabla ayuhajira ila limadina, kabla hajakwenda Madina anaifunga. Siku za ujahilia anaifunga na Makuraish waabudu masanamu. Kipengele chingine kwa hiyo hiyo hadithi, wa amma siyamu Quraish. Sasa sikiliza, ndipo sijo kadhani kwamba ile Ashurao waliokuwa nafunga Wayahudi ndio hii Muhammad alikuwa anafunga. Hakuna kitu kama hicho. Sikiliza vizuri. Wa amma siyamu Quraishi li Ashura, ama kwa hakika Makuraishi kufunga hiyo Ashura ya kwao hiyo walioipa jina ambalo limfanane fanane na ya Kiyahudi, na hivyo ndivyo ama kufunga kwao Makuraishi li Ashura, Falaallahum talaqawhu min ash-shar'i salifa, hakika wao walifanya hivyo, huenda walifanya hivyo kwa sababu falaallahum, hakika wao walifanya hivyo, talaqaw min shar'i salifa, walikuwa naifunga hiyo kwa kufuata sheria za waliowatangulia. Ndio kuna kitabu kimoja kinaitwa Hizbul Hashim, nafikiri Hizbul Hashim. Yule jamaa mwandishi nitakuja kukagua baadaye. Hizbul Hashim amejaribu kuweka kwamba Abdul Muttalib alikuwa hanifia. Abdul Muttalib alikuwa anafuata dini ya Ibrahimu, alikuwa mwongofu nini Makureishi. Je, Abdul Muttalib alikuwa mwongofu? Makureishi walikuwa mwongofu? Wanaabudu masanamu, wanapinga. Jameni, hata aibu hatuna haya. Nukta inasemaje? Wao hawa kumbe Makureishi kufunga ya Ashura walikuwa wanafunga kuliko kwa ajili ya watangulizi wao. Tunarudi katika kipengele cha aya, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sasa nafikiri wana akili hawa ambao walikusudia hapo kimaandiko, umeelewa ni kina nani? Maana Daudi tumeona hakufunga kama hawa, lakini Muhammad kafunga kama wao. Haya, twende. Anasema bado tu katika sherehe. Samahani, wa hadha kanu, na hivyo hao Makuraishi kufunga hii siku ya Ashura walikuwa yuadhimunahu bikiswati lkaaba, walikuwa wanafunga kwa ajili ya kuadhimisha, ya kuitukuza, wakati wanavisha alikaba nguo, wanaifunika ile Kaaba nguo, ndio wanafunga siku ya Ashura. Kwa hivyo hii siku ya Makuraishi usijaribu kuilinganisha na Wayahudi, na ndio Muhammad alikuwa anafunga nao katika ujahilia. Walikuwa wanakifunika nguo, wanafunga. Sherehe hiyo, tuendelee na sherehe kwanza. Kaaba fihi wa ghairi dhalika, na mambo mengine hiyo. Walikuwa navisha nguo ile Alikaba na wakifanya na mambo mengine, ndio wakafunga Ashura na Muhammad akifunga, na tarehe zote walikuwa ni Makuraishi waabudu masanamu. Kwa hivyo Ashura hii, funga hii ya kwanza Muhammad kujifunza kufunga si ya Kiyahudi. Kana yasumuhu fil jahiliya, alikuwa anafunga katika zama za ujahilia. Si maneno yangu jameni. Twende kwa nyingine. Ani Ikrama. Ikrama anasema annahu suila ani dhalika. Ikrama aliuliza hii Ashura ya Makuraishi kufunga ilikuwa kwa vipi? Faqala, akaambiwa adhnabati Quraishi, au Makuraishi walifanya dhambi kubwa. Awa Makuraishi walifanya dhambi kubwa, dhamban fil jahiliya, katika ujahilia wao walifanya dhambi kubwa sana. Fa'adhama fi sudurihim, hiyo dhambi ikawakwama katika vifua vyao, ikawaumize, yani ni kama inawaua. Ile dhambi ilikuwa kubwa katika ujahilia. Unataka kujua hiyo ni dhambi gani? Usiwe na haraka. Mungu akinipa pumzi, Mungu akinipa pumzi. Sijaweka hivi vitabu hapo kuwa ni maua, wala sijaweka nionekane na vitabu nikizungumza viko mbele nyuma yangu. Sifanye huo ukatuni wa kuigiza. Yaliyomo ndani yanatakikana kusoma kipengele baada ya chengine. Sasa huyu anasema Ikrama aliuliza, annahu suila, aliulizwa anidhalika, faqala, akasema Ikrama, adhnaba Quraish dhanban fil jahiliya, au watu walifanya dhambi kubwa katika maisha yao katika ujahilia, ujinga. Faadhama fi sudurihim, mambo hayo yalikuwa makubwa katika vifua vyao mpaka wakawakwama vile. Faqila lahum, wakaambiwa mmefanya dhambi kubwa, emeka kama mfupa katika nani yenu. Sumu, fungeni Ashura, mfunge siku ya Ashura, yukaffaru dhalika. Sasa mkifunga hiyo Ashura itaondolea dhambi. Kwa hivyo hii ya Makuraishi siku ya Ashura ya kufunga haina uhusiano wowote na funga ya Mayahudi. Na mazia na hadithi moja, nisikuchoshe, maana unaweza kusema wapi ushahidi? Sasa nakupa ushahidi. Naam. Lakini kabla sijakupa ushahidi wa mwisho, umeelewa nukta nachokusudia? Leo tumekagua kitu gani? Kama kutiba ala alladhina min qabli, kama walivyolazimishwa, waliofaradhishwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Kumbe Makuraish Makuraish wamefanya dhambi kubwa, ndo wakaambiwa. Sasa hapa hatujui nikawaambia, lakini tutakuja kujua. Wakaambiwa hii dhambi mmefanya hii, kwanza muwe mnafunika nguo, alikaba mnaivisha nguo, kisha muwe mnafunga. Wakaambiwa faqila lahum, wakaambiwa muwe mnafunga. Kipengele kinasemaje? Kama kutiba ala alladhina min qabli, kama walivyofaradhisha walikuwa kabla yenu. Hapa hakuna chuki. Lakini by the way Waislamu, mimi sijasema mnipende. Sasa mkinipenda, faida iko wapi? Faida itakuwa hivi, mtajua ukweli. Je, shetani anataka watu wajue ukweli? Hapana. Sherehe hiyo nafikiri kwa ufupi umeelewa. Unaweza ukachukua hicho kitabu ukajisomea mwenyewe, hata kwenye mtandao kipo. Twende katika hadithi sasa ya kumalizia. Hadithi nambari 1900. 1900. Inasema ani Ibn Abbas. Jamani, nanukuu maswahaba, mke wa mtume kina nani? Ani Ibn Abbas, yani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala, anasema qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, mtume alipofika Madina. Mtume alipofika Madina, ametoka Maka. Jamani, sikiliza kwa makini. Mtume ametoka Maka, amefika Madina. Fara al-Yahuda, akawaona Wayahudi tasumu yauma Ashuraa, wakifunga siku ya Ashuraa. Neno lile lile, jina lile lile Ashura lilotumika katika waliotumia ujahilia wa Makuraishi, ndio hilo hilo neno, jina hilo hilo limetumika katika Wayahudi. Akawaona wanafunga, Wayahudi wanafunga yauma Ashura, akaona Shura. Faqala, manake akasema kuwauliza, ma hadha, mnafanya nini? Muhammad ameona wanafunga siku ya siku ya Ashura, mnafanya nini? Qalu, hadithi anasema Wayahudi wakamjibu, hadha yaumun salih, hii ni siku nzuri, siku safi. Kwa nini? Hadha yaum, siku hii, siku kama hii, manake najallahu bani Israila min aduwihim. Siku kama hii ya leo tunaifunga Ashura ni siku nzuri, si yaumu salih. Najallahu, Mungu aliwaokoa bani Israili, wana wa Israeli, kutoka mikononi mwa maadui zao. Faswamahu Musa, Musa akaifunga, Musa akaifunga. Sasa Mayahudi ndio wamuuliza, sasa ndio Muhammad akasema qala fa ana ahaqqun bi Musa minkum, fa ana ahaqqun bi Musa minkum, basi mimi na haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Yaani Muhammad ana haki zaidi kwa Wayahudi kuliko Wayahudi. Muhammad ana haki zaidi kwa Musa kuliko Wayahudi. Sasa walipomwambia faswamahu, Muhammad akaanza kuifunga, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha maswahaba waifunge. Unaelewa nukta? Kuna kitu kimekupita? Ndio nimekwambia hii Ashura ya Kiyahudi Muhammad alikuwa haijui, alikuwa anafunga zile za kijahilia. Ile tumeona Makuraishi ilianzia wapi? Ashafika anauliza, ma hadha, mnafanya nini Wayahudi? Qalu wa hadha yawmu salihu, hii ni siku njema. Ndio akawaamurisha akaifunga. Sasa ukitaka kujua, sasa tutamalizia hapo. Naomba tufatane vizuri katika mikanda itakayokuja, nikijaliwa pumzi ya Mwenyezi Mungu ambayo hunipa bure. Nsiwe na kiburi, nsiwe na maringo, nsitake kupigiwa makofi, bali kwa ajili kuwaonyesha watu hatuna shida na Uislamu. Lakini hatuwezi kuamini kila kitu kwa sababu ya neno moja tu ambalo mmejificha ndani yake, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Hatuwezi kukubali kila kitu kwa sababu nasema Mungu ni moja. Haiwezekani. Ndani ya Biblia. Biblia inasema, wewe unasema Mungu ni moja, wasema watenda vyema. Hata shetani naye huamini Mungu ni moja mpaka akatetemeka. Je, kwa sababu shetani anaamini Mungu ni moja, yuwatetemeka, basi akisema kitu tumfuate kwa sababu ya neno ya Mungu ni moja?
Hatuwezi kuwa hivyo, tunakagua kimaandiko. Kwa hivyo nadhani kama umenielewa, katika fundisho la leo tulikuwa tunakagua kile kipengele kama walivyofaridhishwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Hao waliokuwa kabla yenu, kwa ushahidi Daudi hakufunga kama alivyofunga. Tumegusia Daudi. Tumekuja kuona Ashura siku alikuwa anafunga, Makureshi walikuwa wanaifunga. Kwa hivyo Muhammad kajifundisha kufunga ya kwake akiwa katika ujahilia wapi? Kule Makka kabla jahama. Akifika Madina naona wanafunga. Na hapa hapa tulipomalizia unaona Muhammad anaamrisha watu waifunge hiyo hiyo Ashura. Ashura ikiwa na maana siku 10, yani 1 2 3, ile siku ya 10. Lakini nataka nikuhakikishie kwa ushahidi nitakaotoa kwa jina la Yesu aliye hai, Muhammad kabla hajakufa alianza kuamrisha maswahaba zake waikhalifu hiyo kando na Ramadhani. Kando na Ramadhani hiyo siku yenyewe akawa anawaambia maswahaba, sasa nyinyi msifunge hiyo siku ya 10. Mfunge ai siku ya 8 ama siku ya 9 ama siku ya 11. Na alikuwa ameweka azma kwamba siku kama hii ikifika next year nikiwa hai nitafunga siku yake ya 9 ili nisifanane na Wayahudi. Ushahidi umo katika Fathul Bari, sherehe yake, na nitakaotoa. Kwa hivyo na maana kwamba Muhammad kitu alichokuwa anapinga nacho hiki Wayahudi wanacho cha kitabu anapinga, hiki apingi. Kwa hivyo kwa namna hiyo sitaki kwenda zaidi. Hii kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu, hii siku haimo katika Uyahudi, imo leo nimetoa tu Uislamu wanavyowaamini. Kwa hivyo nashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kutazama, kuendelea kutazama channel hii, na hatuna lengo la kuwapiga Waislamu vita, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kunyamaza tuambiwe tu Uislamu ni dini ya haki tufate tu. Hapana, hatufanye hivyo. Lazima tuhoji, lazima tuhoji. Ewa, kuhoji ni kitu muhimu. Na basi usikose mtazamaji mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, kusimamia kazi ya Mungu, kusimama na kazi ya Mungu katika darasa hizi zinaendelea na Injili Mtaani, na vile vile subscribe, share na wenzako. Nimesema naomba tufike subscribers 2000 hivi. Tunaweza tukafika subscribers 2000 tunaweza. Maana ukiangalia sasa hivi tuko karibu kufika. Nataka nikwambie tuwatafute tufikishe. Ukiangalia hivi saa hii tuko 1980. 1980. Kwa hivyo tukipata watu 20 basi tutafika 2000, kisha tunaanza tena mkorando wa kuendelea kwa ajili ya watu wa Mungu wapate ujumbe. Asante sana kwa muda wako. Ikiwa umenielewa, hujanielewa, bado unaweza ukatuma message tukaichambua, kisha tuone Mungu anatuelimisha kitu gani. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante Mungu wangu kwa kunipa pumzi nikatoa ambayo nimetoa. Sina ujuzi, wewe ndio mwalimu. Siku zote nisifundishe kitu ambacho sijakisoma, na hakuna anaweza akanifundisha kiukweli isipokuwa ni wewe. Nipe unyenyekevu wa moyo, nipe amani. Maadui zangu ni wengi, kila siku wananiwinda kweli kweli, lakini Mungu, mimi najua siku ya kulala ikifika nitalala, lakini naomba nilale ndani ya Yesu Kristo aliye hai, maana andiko linasema heri wafu wafao katika Bwana. Naomba nikinge na madhambi ya kila sampuli. Maisha ni magumu, watu wanalia, lakini kana na hayo tusifate mitego ya shetani, njia za shetani kukuasi wewe. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Ni katika Yesu Kristo aliye hai tumeomba sote na kuamini. Amen, amen, amen.